Naam, barabara kabisa unayoendelea kuifuatilia ni The JoFa Media inayotoa matangazo yake kutokea maeneo ya Tennessee, Nashville, na sauti ambayo naendelea kuisikiliza kwa uzuri kabisa hapo ni ya Jolie Salumu, mmoja wa waandaaji wa vipindi kutoka studio za The JoFa Media. Na kwenye maktaba yetu ya The JoFa Media tumepata taarifa kutoka kwenye ofisi inayosimamia uchaguzi ambayo unatarajiwa kufanyika mwezi huu wa tatu tarehe 25 mwaka huu wa 2023. Na hicho chumba ni chumba cha Tume Huru ya Uchaguzi ya Emmaus 2023. Na tume hiyo imepitisha wagombea ambao wataruhusika kupigiwa kura tarehe hizo za 25 mwezi wa tatu mwaka huu wa 2023. Na kwa nyadhifa ya uwenyekiti wamepitisha watu wawili akiwemo Andre Mchinda. Andre Mchinda huu ni mkaaji kutoka kwenye state ya Kentucky, na Jean-Marie Mengulwa Ebulela. Mzee Jean-Marie Mengulwa Ebulela, huyu mzee anapatikana kutoka kwenye state ya Texas. Kwenye umakamu mwenyekiti kumepitishwa hivyo hivyo watu wawili, na mmoja ni Chamlongo W Malombe. Huyu Chamlongo W Malombe anatokea kwenye state ya New York. Wa pili ni Binwa Bia Ombe Dedem. Huyu Binwa Bia Ombe Dedem yeye anatokea kwenye state ya Illinois. Na kwenye uchunga hazina, mwenye anaweza kuwa na uwezo wa kuchunga vitu vya wana wa Babondo, amepatikana bimdada mmoja tu ambaye anajulikana kwa jina la Faustine Bibiche Ramadhan. Faustina Bibiche Ramadhani yeye anatokea kwenye mji mkuu wa Texas hivyo hivyo. Kwenye washauri, kwenye kitengo cha ushauri kumepatikana watu wawili. Mmoja anaitwa Dunia Mchindelwa. Dunia Mchindelwa yeye anapatikana au anatokea kwenye state ya New York. Na Mlebinge Hamisi Baruti. Huyu mama Mlebinge Hamisi Baruti yeye anatokea kwenye state ya Colorado. Kwenye kitengo cha wakurugenzi, yani board members, kumepitishwa watu watatu. Kunapatikana mzee Kilozo Selemani. Mzee Kilozo Selemani yeye anatokea hivyo hivyo kwenye state ya Texas. Kumepatikana pia Dr. Joseph Bomenyo wa Mnyachi. Dr. Joseph Bomenyo wa Mnyachi hivyo hivyo naye anatokea kwenye state ya Texas. Na mwishoni kabisa kumepatikana Shemilawi. Shemilawi Tony yeye ametokea kwenye state ya Pennsylvania. Hiyo ndiyo orodha ambayo imetolewa kwenye ofisi ya Tume Huru, na hivyo hivyo Tume Huru imeacha nafasi kwa wale ambao wataendelea kukata rufaa, kutoa malalamiko yao kwa nini maombi yao hayakupitishwa. Na ndiyo taarifa fupi ambayo imetoka kwenye ofisi ya Tume Huru ya Uchaguzi. Na hivyo hivyo kitu ambacho nilikuwa nataka nipige msasa kidogo ni vitu kadhaa. Kwenye uwenyekiti tunahitaji mtu mmoja. Katiba inaruhusu kuwa na mwenyekiti mmoja. Hivyo hivyo kwenye umakamu mwenyekiti hivyo hivyo kunahitajika mtu mmoja. Yaani mwenyekiti awe mmoja, makamu mwenyekiti hivyo hivyo anahitajika awe mmoja. Na kwenye uchungaji wa hazina, yani mchunga hazina, naamini hapa kweli kweli huu mama, huu dada nimeambiwa ni dada kabisa, bado ana yuko tayari kuwa jiko la mtu. Dada Faustine Bibiche Ramadhan ambaye anapatikana Texas, yeye tayari hapa, yeye hatapigiwa kura, ameshapitishwa kwa sababu ni mgombea pekee kwenye hiyo nafasi ya mchunga hazina. Na kwenye ushauri ama hapa wamepitisha au wamepokea maombi ya watu wawili, lakini katiba inaruhusu wawe watu watatu. Kwa maana hiyo hawa wengine wawili wameshapitishwa na wataangalia jinsi gani wataongeza mtu wa kujitolea ambaye ataeneza hiyo idadi ya watu watatu.
Vile vile kwenye wakurugenzi katiba inaruhusu wakurugenzi wawe 11. Wakurugenzi board members wanataika wawe 11, lakini hapa wamepokea maombi ya watu watatu. Kwa maana hiyo watahitajika kuongeza watu wengine 8. Sijui kama wataongeza hao watu wengine 8 kivipi. Ndo picha ambayo nilikuwa nataka niwaambie kirahisi hivyo. Na hii sauti kama nilivyosema ambayo naendelea kuisikiliza hapo ni ya Jolie Salumu, na tutakuwa sambamba kabisa kuwapa update zote. Tutaangalia jinsi gani tunaweza wapa taarifa ambazo zipo kwa sasa, ni wakina nani wameshatuma maombi yao ya kukata rufaa, na nimeambia walikuwa wengi kweli kweli ambao walikuwa wanawania kiti cha uwenyekiti, na tutaangalia jinsi gani tutamwalika mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi au kwa ruksa yake atupatie msemaji wake ambayo kidogo tujaribu kumuuliza mikakati, walipambana vipi kuchuja, kwa sababu yes, haikuwa jambo rahisi, naamini haikuwa jambo rahisi, na itakuwa nafasi nzuri kwa wewe mwana wa Mbondo, hususan ambao unaendelea kuishi hapa Marekani, hata kama wa nje ndiyo nafasi mnaweza pia kuuliza, kwa sababu huku ndo kama inavyosemekana au inavyojulikana kama ndo puissance, ni lazima kila kitu kiwe kimenyooka. Tutajaribu kuangalia jinsi gani tunaweza kuweka hiyo mikakati, kama sio wiki kesho au mapema wiki hii, tutawataarifa kwenye matangazo yetu au kwenye social media zetu. Kama nawe mwe karibu sana kufuatilia social media yetu kwa matangazo ya update ambayo itakuwa inaendelea kufanyika hususan kuelekea kwenye uchaguzi huu mkuu wa 2023 ambao utafanyika mwezi wa 3 tarehe 25. Haya ni The JoFa Media moja kwa moja kutoka kwenye mji mkuu wa Tennessee, na sisi ndiyo ladha ya Fizi. Chao.